Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutazama KBC Channel 1, kipindi hewani ikiwa ni Kudzacha. Na hivi sasa kama tulivyokuahidi, tunaingia kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza, ambapo leo tunazungumzia swala la ikiwa watu wakiwa pale kwenye ndoa wanapaswa kushirikiana kwa kila kitu. Je, wanandoa wanapaswa kushirikiana kwa kila kitu? Kuna ile dhana ambayo Waingereza ama wazungu wanasema 50-50, mnasaidiana kwa kiwango vipi? Mwingine atachukua majukumu ya kifedha ama mwingine atajukumika katika kuwalea labda watoto pale nyumbani ama kufanya tu majukumu ya pale nyumbani. Je, wanapaswa kushirikiana kwa kila kitu? Karibu. Jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa kwenye studio, na leo pia tuna mgeni maalum ambaye atakuwa anachangia mada yetu ya leo, na kama kawaida nianze naye Bi Maliwaza. Hujambo?
Sijambo, nashukuru na nina furaha nyingi sana. Tuna mgeni, nafikiri atatupeleka China.
Kabisa. Umeona tumekaribia China sasa.
Tumekaribia China
Kabla tuende Singapore.
Kabla na Nancy anataka farasi.
Nadhani China kuna farasi.
Zipo nyingi.
China ziko farasi. Okay.
Abdalla, mambo?
Na nashukuru.
Hujambo?
Sasa mimi jambo ambalo nashangaa sana.
Naam.
Gladys Ndoti huwa anasema kwamba sielewi Kiswahili. Haya bara, leo hii ni challenge kubwa sana. Sababu sasa hizi tuko Ubeijing. Na huku Ubeijing sasa tuongee Kichina. Mambo ya shishia aziko.
Tunaongea Kiswahili.
Sasa ni Kiswahili.
Aha. Bwana Ali, hujambo?
Si jambo.
Karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Ni asante, ni na furahia sana kuja KBC na kushiriki kwenye kipindi hicho.
Karibu.
Mada ni interesting na nitajaribu kujadiliana na nyinyi
Na wananchi wale wanatutizama.
Na kuwasilisha mawazo yangu. Huenda China iko na idadi ya watu bilioni 1.4. So kila mtu people wako na mawazo tofauti.
Ukweli.
Nita present my views, my understanding kwa mada hii.
Tunashukuru. Rashid, hujambo?
Naam. Sijambo.
Aha.
Niko fiti.
Umekaribia China ama umekaribia Singapore?
Mimi naona niko Vietnam.
Mbona Vietnam? Mbona Vietnam?
Sikia jana rais akizungumza Vietnam, South Korea, China.
Cape Verde.
Hakutaja Cape Verde, Zimbabwe. Zote alizitaja hizo, Malaysia. Sasa nataka tuwe kama hao. Alafu nilikuangalia kwa TV Nancy, ulikuwa unakaa AI. Sijui saizi
Hata mimi nilishangaa hapo, sijui Fadhili ameamuaje.
sijui usharudi. Usharudi normal human being.
Unajua siku hizi na mambo ya AI unaweza pata labda mimi niko nyumbani lakini kuna Nancy AI ambaye amekaa hapa kufanya kipindi, si ndio?
Ndio. Ni kweli.
Kwa hivyo
Lakini Bwana Lee si AI, yuko hapa ndani ya studio.
yuko hapa na oh, mtazamaji anaweza fikiria hapana.
Ba.
Tuko sisi wote hapa, sisi sio AI.
Ni mtu halisi. Oh, ni interesting. Unasemaje AI kwa Kiswahili? Nimecheki ni akili bandia.
Akili mnemba ama akili bandia. Labda Rashid atuambie.
Oh, lakini nimesikia watu huko Tanzania wanasema akili mnemba.
Mnemba.
Mnemba. So hapa Kenya unatumia neno hii, neno gani?
Ama akili bandia.
Kenya tunatumia akili mnemba pia.
Mnemba.
Lakini sasa unaweza sema akili bandia, akili mnemba, inategemea.
Aya.
Kiswahili hakina neno moja mwafaka.
Aya.
Haina tofauti.
Lakini sio akili feki. Akili bandia, akili feki.
Tukisema akili feki tutakuwa tumetohoa.
Aha.
Utohozi sasa. Fake in English, feki Kiswahili.
Kiswahili.
Na mtazamaji, umepata kujifunza pia kwa Kiswahili AI. Na tunaingia kwenye
Bado Nancy waka AI tu. Wajiona?
Tuendelee.
Najiona pale bado nakaa ki AI hivi. Je, ni lazima wanandoa kushirikiana kwa kila kitu? Na nianze naye Bi Maliwaza. Najua kuwa zamani wanawake tulikuwa tunaambiwa tuna majukumu yetu ya kufanya katika ndoa. Naambiwa labda kazi yetu ni malezi na kazi yetu ni shughuli za nyumbani, na mwanaume mara nyingi kazi yake ilikuwa kuleta pesa ili aweze kuisaidia familia. Lakini kisasa mambo yamebadilika na unapata kuwa watu wanasema ni vizuri watu kushirikiana haswa kifedha, na mara nyingi wanawake hawapendi hiyo dhana ya kushirikiana haswa kifedha. Maoni yako ni yapi? Ni lazima tushirikiane kifedha na katika mambo mengine ya nyumbani kwenye ndoa?
Umekuja vizuri na ni swali muhimu sana hilo, kwa sababu ni lazima, kwa sababu tunashirikiana pamoja, tukioana tunavalisha na pete tukiwa wawili, tunashirikiana katika kuleta kiumbe duniani, tunashirikiana wakati wa mapenzi, tunashirikiana pia kwa kula pamoja. Kwa nini tusishirikiane kwa vitu vingine ndani ya nyumba vile tunavyo katika harusi, katika mambo ya kazini, lazima tushirikiane. Manake kimapenzi unasema ama kimke na mume 1 plus 1 watu sema ni 2, but kimapenzi ni 1, kwa sababu wewe ni mimi.
Naam.
Ulitoka kwenyu ukaja ukajiunga na mimi, na mimi nikatoka kwetu nikaja nikajiunga na wewe, ndio tutengeze boma ambalo hilo boma litakuwa ni sisi tumelitengeza. Tukirudia katika mada vile umesema tushirikiane, huwa ni lazima, ni lazima sana, na watu hupuuza jambo kama hilo. Wakati ule nyinyi mmejiunga kutengeza familia, kuna wakati sisi hatuna appointment na Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Kuna wakati tutawachana, kila mmoja aende mbele za haki. Sasa pale sisi huacha zogo kubwa sana duniani, na Mungu pia ukereka, na pia huyo mja mwenye kutangulia mbele za haki ukereka, kwa sababu anaulizwaga na malaika, wewe duniani unaona duniani hivyo ndivyo wewe umewacha watu hawaeleani, wanapigana, wanakatana mapanga juu ya kitu kidogo ambapo wewe ungekipanga ukiwa mzima, ukiwa una uhai. Kwa hivyo ni vizuri tushirikiane pale. Kama wewe ni mke umeolewa, kubali mshirikiane na mume, hata kama pesa yako utakuwa nao huitaki kuitoa, lakini ajue una fungo gani na mume, kwa sababu inasaidia vipi? Wewe mume akitangulia, bahati mbaya atangulie, wazazi wanajua vitu vyote vile mko navyo ama vile mlivyonunua, wanajua ni vya mtoto wao peke yake. Na sasa unaona katika ushirikiano itakani ufanye vile, utakuwa unamuini huyu, labda alitoa mchango wake. Kwa hivyo mkiwa duniani, kama mmenunua kitu, kwa mfano ploti, na mulishirikiana kwa hizo pesa, ni wazi huu mume ajulishe familia yake, mama, sisi tumenunua nyumba, lakini hii nyumba tumeshirikiana na mke wake, kuna sehemu fungo lake la pesa zake alitoa. Ndio wakati kitu chochote kikitokea kusiwe na vurugu. Naye pia mke, kama kuna kitu chako umetoa, ni vizuri ujulishe familia yenu, na vizuri pia we mwenyewe ujulishe wazazi wa mume mapema. Hii inafanya ni manufaa yangu na mume wangu na mtoto wangu. Lakini kusema kila mtu akwe kivake vyake, ndivyo hapo maneno huharibika.
Aha. Nikuje kwako Rashid, mambo ya 50-50 unayakubali ama lazima watu washirikiane kwa njia gani katika ndoa?
Naam. Unajua Nancy, ndoa haina cha nusu. Ni ujicommit 100% kwangu na nijicommit kwako 100% kwangu. Nikisema kwamba ni maswala ya nusu nusu ni kwamba hakuna mapenzi ya ukweli. Kwa sababu nakupenda vipi nusu, Nancy?
Unaweza
Basi kama nakupenda nusu, kumaanisha hii nusu nyingine yupo mwingine ambaye haijaliza.
anachukua hiyo nusu,
Haijaliza. So kiufupi, hata nyinyi Wakristo mnasema kwamba mmeunganishwa, mmekuwa kitu.
kitu kimoja.
Sasa kama mmekuwa kitu kimoja, ya nini mfichane? Ndio pale ambapo unakuta wakati mwingine Nancy, bwana amefariki, kumbe aliacha mali chungu nzima na mke hajui, ambapo labda ingesaidia katika kusaidia wale watoto. Kwa kuwa mke hajui, ndugu wanakuja wanachukua ile mali, mke anabaki maskini, Watoto wanapelekwa children's home.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba mke na mume mumeunganishwa kitu kimoja. Nasi kama mnaweza kulala pamoja, mnaweza kuoga pamoja, muda mwingi mko pamoja, yani, kwa nini msishirikiane? Mimi naona ni muhimu sana katika swala zima la biashara, kulea watoto, kushirikiana katika mawazo, kwa sababu lengo lenu ni kwenda mbele.
Naam.
Kwa hiyo mimi siamini katika maswala ya nusu kwa nusu. Msingi thabiti wa ndoa ni kupatia 100%, unipatie 100%, ndio maana ya ndoa.
Aha. Ni kuja kwako Bwana Lee. Watu wakiwa katika ndoa ama mahusiano, ile relationship, ni vizuri waweze kuwa kila mtu anachangia katika ile relationship, ama mara nyingi kwetu ni mwanaume ambaye labda anatoa pesa mara nyingi, ambaye ndiye anapaswa kusaidia sana.
Nafikiria wanandoa wazuri ni lazima wafuate kanuni kama unyoofu na uaminifu. Kwa mambo makubwa kama financial matters and big family issues, ni lazima husband na wife washirikiane kwa mambo kubwa, mambo makubwa, lakini sio lazima kushirikiana kwa kila kitu. Kwa mambo madogo kila mtu husband au mke yake wake aficha bila kumjuisha
Mume wake.
mke wake. Ya, nitawasilisha mifano.
Na wewe wakati ambapo wakati mwingine labda unapata mwanaume ndiye anapewa ile financial burden, kwa maoni yako hiyo ni sawa? Kwa sababu tunajua kama sisi katika tamaduni za Kiafrika ama tamaduni nyingi, mwanaume ndiye kichwa cha familia, head of the family. Kwa hivyo yeye ndiye anapaswa kuchukua the bigger financial burden. Hiyo ni sawa?
Well, kwa matumizi ya pesa nataka kusema yeah, ni mfano mmoja kuhusu, yeah, that's what I want to say.
Aha.
Kwa mara mingi yeah, niko na siblings kadhaa yeah, wako na shida ya kiuchumi from time to time.
Yes.
Nataka kuwasaidia sana. So mke wangu na mimi sisi sote tunawasaidia familia tofauti, lakini ni thamani, ni shida.
Naam.
Kwa mara mingi nataka kuwapa siblings wangu na wazazi wangu pesa kuwasaidia.
Kabisa. Aha.
Kwa kawaida nita mwambia mke wangu, yeah, nitawapa pesa, lakini kuna wakati nataka kuficha.
Utamuuliza mke wako kwanza.
Anaangalia kipindi hicho lakini hajui Kiswahili.
Oh.
Waweza mchapa na hapo.
Yeah.
Kwa hivyo unataka kuwasaidia wazazi wako na watoto wenu, siblings wako bila yeye kujua. Hiyo ni sawa?
Yeah, sema tena.
Ukitaka kuwasaidia wale siblings wako na mke wako na usimwambie na mzazi wako na usimwambie mke wako, kwako hiyo ni sawa?
Yeah, sio lazima kumwambia.
Ah. Lakini mko kwenye ndoa, kwa hivyo lazima kila mtu aseme kile ambacho anafanya.
Inategemea how much.
Okay.
Sio
Sio lazima umpe information yote.
amount kubwa kuwa athari familia yangu au maisha yangu, elimu wa mtoto wangu, mtoto wetu.
Lakini mkiwa kwenye ndoa, si nyinyi mnashirikiana? Kwa hivyo mkishirikiana, si lazima ajue kila kitu, ajue pesa yoyote ambayo unapea siblings, lazima ajue ile pesa ambayo unapea mama yako.
Kwa Kiingereza.
Oh, ajue ile amount of money ambayo unapea your mother or your siblings, kwa sababu muko kwenye ndoa, kwa hivyo mko mnashirikiana.
Sija elewa the specifics.
Nauliza, wakati ambapo unamwambia your wife, unamwambia, haumwambii kila kitu, hiyo ni sawa, kwa sababu mko tayari kwenye ndoa, na kwa hivyo mkiwa kwenye ndoa si huwa mnashirikiana, you do everything together.
Oh, bila shaka tu.
Kwa nini unampea only part of the information? Kwa nini unaacha information nyingine nje?
Well, nafikiria ni hekima ya maisha.
Yes.
Hautaki kusababisha vita na shida. Nasema kuepuka shida ni bora kuliko kutatua shida.
Aha.
So ni hekima kudhibiti au kuepuka, ku stop it from happening.
Kuliko kuja kuitatua baadaye. Nikuja kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Amesema likuwa ni vizuri wakati ambapo hata kama mnashirikiana mke wako asikuwe anajua kila kitu, labda unampea tu information kidogo. Maoni yako ni gani? Na pia uweze kuzungumzia swala la mambo ya watu kushirikiana, lazima tukue 50-50 ama kila mtu afanye ile kazi ambayo anaweza tu kufanya?
Jambo la kwanza, kongole sana Bwana Lee. Mwanamume, mme katika familia ni authority,
Kichwa.
kichwa.
Aha.
Kuna vitu ambavyo ukifanya si lazima umweke mkeo hapa, umwambie kwamba mimi sasa kuna mjomba wangu fulani ni mgonjwa mahali fulani, nataka kumlipia hospitali, ama kuna binamu yangu fulani amefukuzwa shule anahitaji pesa na niko nazo na hela, na yeye pia nimeshamwachia hela.
Aha. Anahitaji pesa.
Jambo la kwanza ukae ukijua wakati umemwoa mke, mke akili yake kubwa sana ni nyumba yake hii.
Naam. Kweli.
Manake hajui kesho kitakuwa vipi. Yeye anapambania nyumba yake ipate kuendelea vizuri.
Hiyo ndio priority yake ya kwanza.
Naam, hajakuja kwako, kuja kwa jamii, amekuja kwako. Sasa shida za kwako ukijua, ndio maana muona Bwana Lee ameongea vizuri sana akisema kwamba hekima.
Hekima.
Ukiona kwamba hauna hela ya kutosha kukidhi wale wengine, basi achana nao, ambia kwamba kwa sasa sina hela, nikipata nitawapatia. Kwa sababu kuna vitu vingine ukija ukaambia mke wako kwamba fulani alikuwa anataka, fulani alikuwa anataka, mamangu amenipigia simu na nini, ataona kwamba hawa wanamnyonya mume wangu. Kwa hiyo sasa atakuwa na ile shida na wale.
Wanatumalizia pesa.
Sasa kutakuwa na mgogoro. Sasa zingine tumia hekima wewe mwenyewe, chukua hela, patia mke wako, chukua kitu nunua, alafu unapelekea mamako, kumpelekea. Mwambie kwamba mke wangu amekununulia kanga, mke wangu amekuletea shopping nini na nini. Hapo unaleta urafiki, uhusiano, uwiano kati yao. Sasa akienda nyumbani anapendwa.
Lakini unajua tatizo ni wakati ambapo unaficha ficha na unapeleka peleka. Unajua pia hii pesa inapungua na mke wako wakati mmoja atakwambia kwani hizi pesa zako huwa zinaenda wapi?
Ndio sasa nimesema kwamba wewe mwenyewe ndio uko na hela. Unajua vizuri ya kwamba siwezi nikasaidia wale. Kaa nao chini, usieleze ya kwamba mke wangu ataona vibaya. Hapo wewe utakuwa bwege. Kaa chini na wao mwambie kwamba hali si hali. Mimi sina hela ya kutosha kuwasaidia nyinyi.
Naam.
Hata kwangu nakwambia kwamba chakula si rahisi. Mama kwanza nataka mnipatie mahindi, maharage na nini nenda nayo kule Nairobi. Maana unajua kwamba ukitoa ipungue sana atajua. Yeye atajua kwamba wewe unapeleka kwa mchepuko. Hata sema kwamba unasaidia wengine, unapeleka kwa mchepuko. Ushaona bana? Sasa hapo kutumia hiyo hekima inakuwa ni nafasi bora. Na kama kuna zingine ndio utakuwa unamwambia kwamba kuna mjomba wangu mali fulani jamani. Maana kama hela iko nyingi kwa nyumba, hakuna mtu ambaye hataki usaidizi ama kusaidia wenzake.
Kweli.
Bwana, ukishamuonyesha kwamba wakati umemuoa tu hivi, muonyeshe wewe ni mtu wa kupeana. Na yeye atajua kwamba mume wangu hata nikifanya vipi basi atajificha, ataenda kupeana. Sasa wakati kuna hela ameona kwamba sisi tuishi vizuri na hata akitoa hii mimi hakutakuwa na upungufu, hata yeye mwenyewe mweke katika mstari wa mbele kwenda kupeana. Mwambie kwamba mke wangu tumekuja na mke wangu hapa na nini, anapatia, ataona kwamba huyu mume wangu ananijali, ananipatia heshima, yani ananionyesha mbele ya hawa ya kwamba mimi ni mtu muhimu mbele yake.
Aha.
Sio kila kitu unaweka ya kwamba unasema kwamba no, kuna zingine una amua kauli mara moja kama mume. Oh, ndio maana tunasikia kwamba authority. Hata kuna wakati mkeo anafungua biashara, wewe kama hujainenea vizuri hiyo biashara haitanawiri, kwa sababu Mungu anasubiri authority, sauti yako kutoka kwako wewe mwenyewe.
Hapo sikubaliani na wewe Abdalla, lakini wacha niulize mama.
Din.
Mama, unadhani ni hekima wakati ambapo mwanaume anasema sasa mimi sitakuwa namwambia kila kitu, nitakuwa napeleka pesa kwetu bila kusema? Hiyo ni hekima?
Hapo hekima nusu.
Kwa pale pale kwa 50-50 eh?
Hata hekima pia imekuwa 50-50.
Kwa sababu unapomjuza mke wako chochote, hakuchungi wala hakuulizi matumizi umefanyia nini.
Naam.
Manake umempatia yani roho yako yote na vitu vyake vyote.
Aha.
Angalia, kama tungekuwa tuna wanaume wanatujuza na sisi tunawajuza ume zetu, ingekuwa watu wakifa wanarudishwa mochari kila siku. Kunaenda hasara, shimo imechimbwa, watu wamekula, michango imefanywa, sanduku imeletwa, inakuwa hakuna mwingine anakuja na court order, hii mwili zikwi. Na ni kweli Nancy, na itazikwa tena, inarudishwa back to mochari. Huyu ni kauli tu ya kuzungumza, Mwenyezi Mungu aliichukua kauli, lakini uzima wake uko vile vile, anaona vile mwamfanyia, anaona watoto wameletwa pale ambapo hata kama mamake akiwaona anaweza zimia na afe, tuwe tena na matanga ingine kwa sababu ya kitu kidogo. Hekima ya kuambiana nina hii, nina hii. Mama jua alandi kwa na wajukuu wengine na hezi wakata, unajua watoto kama hao utokaga kopi kopi. Rashidi akisimamishwa hivi anaambiwa huu ni wake kweli, hata yeye mwenyewe hajaona hao watoto, asema hao ni watoto wa mtoto wangu.
Kidogo tumchukue Joseph kutoka Meru. Na mtazamaji, kumbuka pia waweza kutupigia simu hapa kwenye studio kwa nambari ambayo iko pale kwenye runinga yako tuweze kupata maoni yako. Joseph,
Hiyo natumia. So nataka, asante.
karibu kwenye mduara. Tupe maoni yako.
Maoni yangu ninataka kuchangia venye nimesikia katika familia, unaweza ukafanya kupitia hekima, kwa sababu ukiweka mambo yote wazi inaweza ikafanya bibi kichwa yake aone wewe unasaidia watu wa kwenu peke yake.
Naam.
So ile inafaa ni uwe mwangalifu kwa vitu vyote unavyofanya,
Naam.
na ni vizuri sana muwe mnakaa mnaongea, lakini ikifika mahali pesa iko, saa zingine anaona unapendelea kwenu peke yake, na akiona hivyo pia hata na yeye anataka kwao kufanywa hivyo hivyo. So ni vizuri hapo kutumike hekima vile nimesikia. Hiyo ndio mchango wangu.
Asante sana Joseph. Mama, ukimalizia hoja.
Sasa unaona vile amesema hapo hakuna hekima, kwa sababu kama we ni kichwa unataka kusaidia, alisema hapa mgeni wetu, kama uwezi wakati ule kusaidia upande huu na upande huu, uambie sina pesa ya kutosha majukumu ya huku na huku.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mpe muda mume wako awe na pesa. Ile pesa akiwa nayo iko juu ya meza, anakwambia Nancy, juzi upande wa kwenu walitaka usaidizi, sikuwa vizuri, nimepata hiki. Wapeleka kule nusu na hii nusu peleka kwenyu, tena unamtuma mke wako. Ndio heshima inapatikana, kama vile Abdalla alikuja vizuri hapo kusema. Unamwambia hizi utafunga safari upeleke kwenyu, na hizi funga safari upeleke kwetu. Kwa hivyo hiyo ndoa haitakuwa na msukosuko. Unajua saa ingine wanawake wanapitia vitu vigumu sana, na lazima mada ikija tuitatue, tuchukue mada na tuone hii mada imekuja, wale tutawawacha vipi, tutawasaidia vipi?
Naam. Kabisa.
Ndio muhimu ya mduara. Sasa huwezi niambia ati wewe kila kitu nikienda kwetu na ficha napeleka, nikienda mke siku ile utakuja kutembea naye atakuta vitu vingine. Madhe nilikuwa nafikiria nikununulie charani, kumbe na hii ni Abdalla alileta.
Hapo umejenga sumu. Huu mke hatakuwa na amani, na ndio hapo michupuko huanza, kwa sababu ataona ala, amemlia mamake cherehani, mbona kuniambia?
Kabisa.
Na mimi nikienda huko mjini nitatafuta pesa kwa njia zote nimpelekee mamangu pia cherehani.
Wacha tumpate John pia kutoka Kericho. John, kama unatupata, karibu kwenye mduara wa Maliwaza. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii mada yetu ya leo?
Nilikuwa mimi nachangia hivi, mwanamke akiwa na yake alisema hii ni yangu, ati hii si ya bwana.
Ehe.
Ndio tulikuwa tunataka tukisaidia wewe wengine kutoka kando, lazima tujuliane, tuambie bibi niko labda shangazi yako na shida fulani, tuambiane. Pia akinisaidie kando kama bibi ajui na labda shida iko nyumbani kubwa. Asante sana, ni John Gross kutoka Kericho.
Asante.
Asante John. Aha. Nikuje kwako Rashid.
Naam.
Tutapunguza aje huo kukuwa na hiyo conflict ambayo sasa unapata kuwa mwingine anataka kusaidia huku, kama alivyosema John, lazima watu waambiane ukweli. Tutapunguza aje kusikue na mzozo wakati ambapo ikifika ni mambo ya kusaidiana kifamilia, hata wacha mambo ya hapo nyinyi kama wanandoa, mambo ya kusaidiana familia zote mbili.
Naam. Nancy, tatizo liko hapa na kila siku mimi husema kwamba tunaoana kwa kuharakisha bila kuweka mambo fulani kwenye meza.
Naam.
Unaona, mimi nakuoa Nancy kwa mfano, lakini kabla kukuoa nikwambie Nancy, mimi nakuoa, lakini kwanza financial stability yangu iko hivi. Sawa? Najua wewe mwanamke unahitaji ABCD, nitajaribu pale nitakapoweza.
Naam.
Number one. Number two, mimi ujue kwetu ndo breadwinner na familia inanitegemea hapa Kudzacha, sawa, wote wanaangalia mimi.
Naam.
Kwa hiyo kidogo nitakachokupa usiseme mbona mume wangu aniangalie. Kumbuka kabla wewe kuja, mimi nilikuwa kuna mama na ndugu na kila kitu, na familia yangu lazima niwaangalie.
Na ndugu
Kwanza una set the records clear, ajue ni nini ambacho tunaingia.
kabisa.
Alafu nitamwambia upande wa kwako, mamako na babako pia ni wazazi wangu, lakini kuwasaidia si lazima, ni hiari yangu, ni hiari yangu, kwa sababu mimi first family yangu ni wewe, watoto wangu na wazazi wangu, lakini haimaanishi kwamba wazazi wako sio wazazi wako, lakini wanapohitaji msaada ni hiari yangu kufanya nini?
Ah. Aha. Kuwasaidia.
Kuwasaidia. So ukishaweka ile Nancy, hata ile wakati mko ndani ya ndoa ukijasaidia mahali kidogo, ile ugomvi itaondoka, kwa sababu tayari kwako ushamuelezea kwamba ni hivi na hivi na hivi. Lakini Nancy, swali liko hapa, sisi waume tuko willingly kusaidia, kushirikiana na nyinyi, lakini nyinyi mko willingly?
Naam.
Asante mjomba.
Wanawake hawezi saidia.
Wallahi mjomba amesema ukweli. Mwanamke akija na kija anakuja na serikali yake.
Pesa za mwanamke ni za mwanamke.
Katiba inabadilika.
Hawataki broad based kabisa.
Hawataki.
Yeah, nataka kusema if I can,
Kwa nini tukuwe na broad base? Yes.
ukijaribu kuficha, huenda mwenzako anajua tayari, amesensed it.
Yeah, una pesa ngapi?
Lakini huko China, kwa mujibu wa utamaduni wa yetu, hautasema ili kuokoa face yako.
Oh.
Nafikiria ni busara pia kujenga mahusiano mazuri kati ya husband and wife. Nimegundua kwa Kiswahili iko kuona, lakini kutonena, kutosema, kukeep it kama siri.
Kutosema. Unanyamaza tu.
Unakaba.
Lakini ni harmony, ni namna ku maintain
Ya kuleta amani.
mahusiano mazuri.
Naam.
Naam. Ehe, Abdalla Mambo, ulikuwa unasema pesa za mwanamke ni za mwanamke.
Naam. Naam, katiba hiyo ya mwanamke akija, mjomba amesema vizuri sana kwamba unajaribu kumweka katika laini ajue ya kwamba mimi nilikuwa nafanya hii na hii. Ukumbuke kwamba
Kidogo kidogo tu Abdalla, tumchukue Katana. Katana, karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Asante sana Abdalla na Nancy. Mimi sio wa kitambo sana, lakini hufurahia sana kwa huo mjadala wenu ambao mnaozungumza kila wakati.
Asante.
Lakini tukiangalia yale yetu ya kitambo na hii ya sasa, kuna mabadiliko makubwa sana. Sababu sisi tulikuwa tukifanya zile harusi za kikwetu kule nyumbani, Kwa ile mafuta ya mbono na nini, tulikuwa tunaambiwa bwana hata kama ni mchawi wewe pia kuwa mchawi. Bwana hata akiwa ni mwizi wewe pia kuwa mwizi. Bwana akiwa hana nyumba analala kwa miti, wewe pia lala kwa miti, kwa sababu mmependana, kwamba msiachane kwa njia zozote zile, kwa sababu mmependana.
Naam.
Lakini saa hii naona mapenzi ya saa hii ni pesa. Mapenzi ya saa hii naona ni kama ni pesa, tunabadilishwa na watu weupe. Mimi naweza kusema hivyo, tunabadilishwa na watu weupe kwa sababu zile njia ambazo tunazozifuata sio mila ya Kiafrika, bali tunafuata mila za watu weupe, alafu hatuziwezi. Ni kama vile unavyoona labda mtu kutoka bara afuate mila za Kimijikenda, utakuta ndio anazifuata, lakini hataziweza kule mbele vile tunavyokwenda. Kwa hivyo mapenzi ya bibi na bwana ni vizuri sana muwe msifichane kwa kila njia, kwa sababu hata sisi kule mbeleni tulikuwa hatuna bafu, tuna zile ua, tunajenga ua, lakini wakati wa kuoga unakuta wewe unaenda na mke wako, mnaenda mnaoga pale kwenye ua, nyote mko vile mmezaliwa na mama na baba.
Naam.
Lakini leo angalia vile ilivyo, tunabadilishwa na watu weupe, alafu ile mila ya watu weupe hatuiwezi. Ndio maana unakuta hata saa ingine unakuta mimi ni Mgiriama na bibi yangu ni Mgiriama, lakini kile Kigiriama hatukijui. Nyumbani tunazungumza Kiingereza kwa sababu yule hata sasa mimi na bibi tukiwa tunazungumza Kiingereza, yule mtoto wangu atazungumza lugha gani? Kwa Kigiriama hajui. Hata kama ni Mwakombe, kumwambia ni Mwakombe mlango wenu ni gani, hawezi kuambia kwa sababu hakuelewa, babake hakumfundisha ile lugha ya kikwetu. Nashukuru sana kwa hiyo mjadala yenu, lakini badilisheni. Kama vile unavyosikia Gen Z anasema unataka kubadilisha Kenya, alafu yeye anaongea Kiingereza. Sasa utabadilisha vipi hiyo Kenya au unaongea Kiingereza?
We.
Asante Katana. Asante Katana. Ehe, Abdalla Mambo.
Katana amefoka.
Ehe, ulikuwa unamalizia hoja yako.
Nilikuwa namalizia kwa kusema ya kwamba cha msingi ni ya kwamba as a man wewe ndio authority.
Naam.
Na kama ni authority, kuna vitu vingine mkeo ajue ya kwamba huyu nikienda kando na yeye jinsi anavyotaka basi itakuwa ni shida.
Naam.
Hapo mwanzoni jinsi alivyosema mjomba ya kwamba akaye akijua ya kwamba hii mimi nitafanya, naye wewe vile vile usije ukasaidia sana kule ilhali hapa kwako umeacha kama kuna njaa. Ndio shida. Ndio maana unaona hapo hekima inaingilia.
Kweli.
Hekima ikishaingilia ya kwamba jinsi unavyofanya mgao, waziri wa fedha unaona vile vile kabla mwaka ishe anajua kwamba hii wizara hii itapata hii, wizara hii itapata hii, elimu ipate hii, ni mgao. Sasa wewe ndio waziri wa fedha katika nyumba, mratibu ni mkeo. Wakati ambapo sasa unataka kufanya mgao, unasema kwamba mimi kule bana nitelemewa, sitoweza, au hujashikiwa bunduki ili ufanye kwa lazima. Sasa ukifanya hivyo utakuwa umeokoa pakubwa, na sio kitu kikubwa baba unafanya bila kumwambia.
Naam.
Waona, sijajenga nyumba, sijajenga mtu nyumba, sijapelekea mtu mahali kumsaidia kuoa mke wangu ajui hiyo, hapana. Kama ni vitu vikubwa unakaa chini na yeye unamwambia kwamba mke wangu mimi nitakumjengea mtu fulani nyumba. Enyewe kwa kusema kweli hata wewe twende utuangalie nyumba yake ni kama mbavu za umbwa. Kwa hivyo inafaa tumsaidie. Sisi tuko na uwezo. Kama uko na uwezo, unajua kwamba yenyewe mke wangu hii atapitisha. Hapo ndio pia utapata baraka. Maana yake vile alivyosema mama pia ni ukweli ya kwamba mke na mme ni moja ongeza moja ni moja, sio mbili ama 11.
Aha. Aha, asante.
Naam.
Na mama, nikuje kwako, labda maoni yako kuhusiana na kushirikiana. Tumeongea swala la pesa, lakini pia kuna kushirikiana tu katika kusaidia katika zile shughuli za nyumbani. Kizazi hiki tumeona kwa wanaume siku hizi wanalazimika pia wasaidie kupika, wasaidie kuosha, pia wasaidie na malezi. Kuna makosa?
Ni kama vile Katana, tumesahau mila zetu, kwa sababu kizazi cha sasa ndio tunataka tuwafunze zaidi hapa kwenye mduara.
Hata kama alikuwa amesema Katana ati tumesahau mila zetu. Kabisa.
Kwa hivi sasa hawana mwanaume hataki kuoa, wasichana ni hawataki kuzaa.
Uchumi.
Sasa asio uchumi, ni hiyo kuiga ugaibuni, na hatuwezi kimila yetu haituruhusu.
Abdalla anasema hakuna pesa.
Hii vitu vyote wanasema, oh, mimi sitaki kuoa, oh, mimi sitaki kuzaa. Kama nyinyi hamkuzaliwa mungekuwa wapi? Muongee. Ni sisi tumevaa nguo ile si yetu.
Hatungekuwa.
Kwa hivyo tuvae nguo ile ni yetu. Au watoto lazima tuwalee. Nyinyi angalieni yenyu wa mtandao ya usasa. Lakini kama wewe ni mzazi na unataka kufunza, ndio hao watoto Wajue, wajijue, wagusie pia.
Naam.
Hii mkifanya na mkeko utamaduni wetu ndani ni baraka, kwa sababu unaona watu wamenyamaza, hao wamefika kiwango hata wanajibu mama zao, hata wanapiga mama zao. Unaona, ni kuto kuonesha wewe ukinua mkono wako hivi kwa Mungu. Tumetoka kwa Mungu tukawacha, tukatoka kwa utamaduni tukawacha.
Naam.
Haujui wewe tu mtoto ukinua mkono wako hivi juu tayari unataka kumpiga na uzuiwe,
Kabisa.
Laana
we una baraka na Mungu, hata wacha ya nani. Alafu ndio unaona wengi wameharibikiwa, wamechanganyikiwa, wametupa fahamu. Wengi ukienda Mathare utashangaa wote wale wako huko ni matineja.
Wacha kidogo tumpate Benson. Benson kutoka hapa Nairobi. Karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Ni karibu kwa hiyo mduara sasa. Yeah.
Tupe maoni yako kuhusiana na hii mada yetu ya leo.
Hii mada yenu ya leo ni mzuri, lakini kulingana na mambo vile iko
Naam.
sasa, wasichana wengi na vijana wengi vile inaonekana hawataki kuoana na hawataki kuoa.
Naam.
At the same time wanapenda pesa zaidi kuliko zile siku za zamani. Siku zile za zamani, ukioa mama kuja nyumbani, kazi yake anajua amekuja nyumbani na amepata kama ni ng'ombe iko inakamuliwa maziwa, hii imetosha, anaendelea kukula na maziwa na anaendelea kulisha watoto yake vile amepata.
Naam.
Lakini saa hii msichana hataki kuona wewe ukifanya nini, ukienda kushika kama ni ng'ombe, aende kushika ng'ombe. Na saa hii hawataki kuenda kwa shamba kulima, kama uko na shamba. Anasema hataki kuharibika mikono. Ile makucha yao siku hizi wanatengeneza mrefu mrefu kiasi, hawataki kushika chini, hata kupiga chakula kwa nyumba inakuwa ngumu sana, imekuwa ngumu zaidi.
Ha.
Sasa wanalinda makucha na hawataki na nywele imekuwa siku hizi wanaweka mpaka kwa kiuno chini, wanaweka mauzi mingi. Akienda kupika kwa jiko, kwa gazi ama kwa mto huko amini kwa moto ile ya nyumbani kuweka jikoni na kuni, sitaungua.
Yeah.
Sasa ile kitu iko siku hizi mambo imekuwa ngumu, na especially kwa wasichana wanapenda pesa zaidi. Ukimuigiza anakuambia nipange kwanza. Sasa unashindwa na upanga nini na pesa pengine hakuna, na wewe ndio breadwinner. Sasa hii imekuwa ngumu, na wasichana wengi hawataki watoto, hataki watoto kabisa, na hataki kuona kama ako na mtoto kwa nyumba.
We. Asante. Asante Benson.
Asante Benson. Benson anasema wanawake hawataki kufanya kama ulivyosema, hawataki kufanya kazi yoyote.
Wapangwe kwanza.
Nancy, kabla mama hajaendelea tupunguze hizi jumbe, ni nyingi. Kuna jumbe hapa nyingi zimeingia.
Naam.
Mmoja anaitwa anasema mwanamume hafai kuconsult kwa kila jambo. Mambo mengine wafaa kufanya kivyako kwa manufaa ya familia ili iwe surprise. Anasema mambo mengine wafaa kukata kauli kivyako ili kuepuka delays ya kufanya uamuzi. Mambo mengine ni ya kufanya kisniper sniper yani ili usiwe predictable. Mwingine hapa anaitwa Alan Lusweti anasema nafurahishwa na mjadala tukiwa na mke wangu hapa, lakini kuchangia kwa vyote ni kuwa kwa ushirikiano ni vyema mume kujifanya fala, yani mjinga kidogo, ili kuyatimiza malengo yake bila kuumiza mkewe ama kuleta makasiriko. Mwingine hapa anasemaje hapa? Mwanamke aangalie kwao sio kwenu. Mwingine hapa anasema wanandoa kushirikiana na kuwa wazi katika ndoa ni jambo jema sana. Hata hivyo, naona mjadala huu umeegemea zaidi kwenye suala la kuficha au kufichua kila jambo. Kwa maoni yangu, si kila jambo ni lazima umweleze mwenzi wako. Kuna wakati hekima inahitajika. Kwa mfano, juzi ndugu yangu alikuwa na shida kidogo, akaniomba nimsaidie. Nikampa shilingi 5,000 ambazo nilikuwa nimemkopesha Na ninajua atazirudisha. Nilipomweleza mke wangu kuhusu jambo hili hakulipokea vizuri, hata alikasirika kiasi cha kukataa kupika chakula cha jioni siku na hiyo. Sasa sijui amemaanisha chakula ama kutokana na uzoefu huo nimeona kwamba si kila jambo linahitaji kuelezwa kwa undani.
Chakula cha jioni,
Mawasiliano katika ndoa ni muhimu, lakini pia hekima na busara vinapaswa kutumika kujua jambo gani lisemwe, lini na kwa namna gani. Jumbe ni nyingi sana.
Na kuna Calvin anaitwa Calvins. Mr. Calvin anasema, my opinion is the responsibility should be shared among the couple. Na kuna huyu ambaye anasema mwanaume hafai kuconsult kwa kila jambo, mambo mengine wafaa kufanya kivyako kwa manufaa ya familia ili iwe surprise. Na kuna Alan Lusweti ambaye anasema nafurahishwa na mjadala tukiwa na bibi yangu hapa, lakini kuchangia kwa vyote ni kuwa kwa ushirikiano ni vyema mume kujifanya ama ulikuwa umeisoma?
Naam.
Ulikuwa umeisoma.
Ndiyo.
Kuna hii ya msaada au kushirikiana na wazazi wetu ama mtu yeyote haustahili kuwa na masharti, huleta heshima na upendo wa jamii kwa familia yao. Alafu kuna makosa zaidi ni vijana wa siku hizi, hawa hawajaweka majina. Makosa zaidi ni vijana wa siku hizi kutaka kukutana kighafla na kuamua ati direct marriage bila kupata kauli ya wazazi. Alikuwa ametaja jambo hilo Rashid hapo awali kuwa watu wanaoana tu kimjini mjini na pia haujamwelezea mtu wewe majukumu yako ni yapi katika familia yako. Kwa hivyo anaingia kwenye ndoa anapata kumbe wewe bado ndio breadwinner huko kwenu. Kuna hilo swala ni kuja kwako Rashid.
Naam.
Kuna hilo swala la wanawake kuambiwa lazima wafanye zile kazi za nyumbani. Hiyo ni kawaida tunajua.
Ndiyo.
Lakini wanaume pia si wanapaswa kwa mfano mimi nina kazi, labda kazi yangu ambayo nimeandikwa inanihitaji kuwa huko muda mwingi kuliko yako kama mwanamume. Si ni bora tu pia usaidie katika hizo shughuli.
Unajua Nancy, kuna watu hawaelewi, lakini mapenzi hasa mwanamke ni vitu vidogo vidogo tu. Unaweza ukashindwa kumpa mambo makubwa, lakini yale madogo ukimfanyia atakuthamini sana. Kwa mfano, mimi wakati mwingine hata watu tunateta na bibi kwa sababu anasema anaingilia majukumu yake. Mimi naweza amka tu asubuhi nikaamua leo mimi na mop nyumba. Naweza amka tu nikaona hivi vyombo ni vichafu, mimi naosha. Naweza amka tu nikaona kuna takataka hapa zimewekwa nafaa nizichome. Okay, si jukumu langu, lakini unajua inaongeza kitu katika ule muungano wenu. Lakini sasa wanaume wa kileo hatuna makucha kaa nyinyi, vyombo hatuwezi kuosha.
pambo,
Hata ungekuwa na makucha ingekuwaje? So mi siamini kwamba okay, sawa, Mwenyezi Mungu alisema kwamba mwanamke ni msaidizi wa mwanamume, lakini pia wewe muonee huruma wakati mwingine.
Na nywele. Kwa nini tumuone huruma?
Si ni binadamu huyu?
Si mnashirikiana, wewe unafanya kazi zingine, yeye anafanya kazi zingine.
Ndio hapo nasema katika kushirikiana wakati mwingine ile kumwonea huruma unampumzisha mwenzako pia. Vitu vingine msaidie saidie kukuza yale mahaba, wajua Nancy. Lakini sasa sisi utakuta okay, kushirikiana si makosa.
Naam.
Leo mimi mwanamume nasema mke ashirikiane na mimi, lakini mimi kushirikiana na yeye kusaidia kusafisha nyumba, kuosha vyombo, kupika, naona ni aibu.
Aibu unamsikilia nani na hapo ni kwako?
Si ndio hapo?
marafiki
Ni kuja kwako Mr. Lee. Kama husband unapaswa kumsaidia your wife kufanya zile house chores za pale nyumbani kama njia moja ya kumsaidia.
Yeah, mke wangu wa China walio wengi wako na kazi pia ni sawa sawa.
wa wife.
So katika familia nyingi tunafanya house chores pamoja.
Mnafua nguo, mnapika.
Napika chakula vyema kumliko mke wangu. Ni kweli, ni kweli.
Wanafanya sana.
Yeah,
Hao wanasaidia.
Umesikia Rashid?
wanaume wengi. Yeah, ni kawaida kwa wanaume kupika chakula.
Na kuosha vyombo, utensils.
Sipendi.
Kwa nini? Kwa nini upende?
Kwa sababu yeah, mama anasema natengeneza chakula vizuri
Kumliko
Mliko yeye,
kumliko. So ni kazi yako kuwasha dishes, lakini mimi ni
kuosha dishes, mi ndio wa kupika.
Mpishi.
mpishi. Sio.
Aha.
Kwa hivyo wanagawana.
Wamegawana vizuri.
Na Nancy, kabla hujaendelea mbele, labda tu tumfahamishe mtazamaji, mgeni wetu hapa Bwana Lee, tumekwambia tu ni Bwana Lee, lakini yeye ni naibu Mpiga picha wangu kama aweza kumweka Bwana Lee hapo aonekane yeye ni naibu mkurugenzi wa China Media Group Africa.
Abdalla mambo.
Kumbuka China Media Group ni kubwa, lakini hapa Afrika yule naibu mkurugenzi wake Bwana Lee ndio huyu hapa ndani ya studio. So usishangae huyu Lee nani, ni Jet Li, Bruce Lee.
Yeah, sawa sawa. The same, yeah, Lee, yeah, tunasema ukiitwa Lee, tunasema yeah, miaka 5 iliyopita tulikuwa familia
Ndio.
Rika moja.
moja,
Oh.
Ehe.
tulikuwa na mizizi sawa sawa.
Ndio, ndio.
Yeah.
Wow.
Asante China Media Group. Kwa ukweli ni shirika kuu la utangazaji la China kama KBC.
Ndio.
Yeah.
Asante.
Aha. Ni kuja kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Umeona kuna wanaume ambao wanapika.
Ndio. Hata mimi mpishi mbaya sana.
Yeye yajua kupika kwanza? Ah, wapi Deli nikienda kwake kushapikwa.
Unapika nini? Na ametuambia hapa anakula chatu.
Nachemsha maji.
Ah.
Nachemsha maji, eh? Ndio, ndio. Vizuri sana.
Unachemsha maji?
Ndio, najua hiyo.
Sasa huo ni upishi.
Kuchemsha maji ya nini?
Ni kazi kubwa kuchemsha maji, si rahisi pia.
Na kuchemsha mayai?
Nachezea hapo tak tak, najua hiyo.
Hiyo maji ya chemsha ni ya nini? Ugali
Ya kuchinja kuku, ya kusonga sima,
Ya kuoga.
tufafanulie
ya kusonga sima, ya kukoga na kadhalika.
ndio wewe usaidie.
Kwa hivyo maoni yako ni yapi kwa wanaume ambao wanafanya kazi za nyumbani?
Mie nasema hivi.
Kumbuka ni katika kushirikiana.
Ndio.
Na usiseme mbwege.
Usiwaite bwege hapa.
Mjomba. Iko hivi Nancy. Mungu alituumba tofauti.
Aha.
Waona hizi kazi rahisi rahisi kwa wanaume, kwa kusema kweli inachosha. Si rahisi. Vile Mungu alituumba sisi, alitupatia nguvu lipuka. Naye watoto wa kike
Kidogo tu tutarejea baada ya muda usio mrefu tuendelee na hiyo mada. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza. Leo tunazungumzia swala la kushirikiana katika ndoa, lakini tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali, tutarejea papa hapa tuendelee na mada ya leo na tuweze kumalizia hoja yake Abdalla Mambo. Na mtazamaji, karibu kwenye Kudzacha. Unatazama Mduara wa Maliwaza ambapo tulikuwa tunazungumzia swala la watu kushirikiana kwenye ndoa, ikiwa ni kushirikiana kifedha ama kushirikiana katika majukumu ya pale nyumbani. Na niweze kusoma tu jumbe kama mbili hapa kabla tuweze kumpata Mchungaji Juma, sijui kama yuko kwenye laini aweze kutupa maoni yake, lakini kuna mmoja ambaye anasema kindly help, nimekuwa kwa relationship kwa miaka 5 since tukiwa campus, tukapata mtoto na tukamlea, sasa ameanza shule, ila the lady ameanza kunionyesha madharau na amebadilika completely. Mimi nafanya kazi mbali sana na yeye na hata mara nyingi hatukutani kabisa. Anasema tutaenda rasmi, tunapaswa kwenda kwao kujitambulisha. Je, ni vyema kufanya hivi ama kuna venye anaweza fanya since we've been doing everything together? Labda niulize mama, mtu kama huyu anaweza kusaidika kivipi? Amekaa kwenye mahusiano, wamekuwa wakifanya vitu pamoja.
Miaka 5 ni mwanaume ama ni
Huyu ni mwanaume ambaye ameandika huu ujumbe.
unajua wanaume wako hapa, hata watakwambia wakichukia wao hawasemi, wakikosewa waeki maneno yao kwenye mduara wakajadiliana na mke.
Naam. Naam.
Labda unajua mke si chakula peke yake na watoto kuzalisha, ana mambo mengine yake, umtimizii. Saa ingine wewe umtimizii lile penzi likawa penzi, au ndio akawa mke. Na sasa kwa vile huu bwana naye ajifanya hayawani, hataki kukuelewa, kuweka maneno wazi, sasa imekuwa wote wanafichana.
Naam.
Kwa hivyo hata hiyo kwenda nyumbani kwao kwenda kujulishana bado haifai, kwa sababu wenyewe hawajajirekebisha ndio ende huko. Mwanaume ni mtu lazima ukikaa katika ndoa umsome kwanza, ujue huu mume wangu si wa kusema, ndamfanyaje akiwa na matatizo, amwage yale matatizo yake, umpeleke mpaka awe anafunguka. Hata kama hatakwambia 10, atakwambia mawili, wewe mke utajaza hao mengine.
Hapo kuna kizungumkuti, si ndio?
Na pia miaka 5 si ni mingi sana. Hata kama ni tabia za mtu ulikuwa unataka kuzisoma, miaka 5 ni mingi sana.
Nakona unaweza kwa sababu Nancy hao wakiwa na gubu hawataki kuongea, hawataki kuongea. Miaka 5 itaisha, amjakata siku moja kutatua, je, maisha yetu yatakwendaje? Sisi tumeoana, hao watoto tutawaleaje? Mimi na wewe tumeoana, tutafika wapi? Tutajijenga aje? Hawaongei. Kwanza ukimwambia leo nina mazungumzo na wewe, atakwambia nenda mkutano ama niko na business, nenda kuangalia.
Naam.
Ukimpigia nikumbushe baadaye nitakuja. Ukimpigia simu anakuambia yuko busy.
Na kuna mwingine ambaye anauliza, niulize kama vijana wa rika langu, nadhani ni kijana mdogo, ni Simiyu kutoka Mombasa. Anasema ndio tamanio la nyinyi shangazi. Alafu wasichana nao wa baba ndio lugha yao ya sasa. Je, mimi wa rika ya miaka 25, amesema na miaka 25 na shangazi wa miaka 40 tutajengana lini? Rashid.
Mambo ya kileo Nancy hayo. Mambo ya kileo hayo. Unajua siku hizi vijana wadogo hawataki marika zao. Wanataka quote in quotes mashangazi, yani wanawake ambao wamewazidi umri. Kwa sababu gani? Wanakwepa responsibility. Akienda kwa shangazi kila kitu anafanyiwa, mpaka miguu anainuliwa.
Huko hakuna kushirikiana.
Akifunzwa
Huko hakuna 50-50.
Akifunzwa. Hakuna 50-50. Huko sasa yani Nancy ni kama wewe umekuwa sponsored fully.
100%.
Hakuna cha HELB wala university funding model.
Hakuna CDF.
Hapo everything is being catered.
Unaitwa baba, si baba,
Ndio sasa ukaona hamna
Waitwa dadi.
dadi.
mapenzi, hamna mke na mume, hamna hapo.
Lakini si wanapendana kama hiyo, anasema wako tu kwenye mahusiano. Si mahusiano ni mahusiano tu.
Wajua akili uwafiche wakati mwingine. Siku akili zitamjia huyo mtoto wa kiume atabwaga.
Atamwacha huyo shangazi.
Atamwacha kwa sababu sasa labda kila leo mamake amwambia wewe una hata mtoto wako mmoja ule mimi ndaita mjukuu, presha sasa za familia.
Na kuna mwingine ambaye anasema ni Jakim kutoka Mombasa, anasema kusaidiana kazi si mbaya, ila Mwafrika ukimkaribisha leo sebuleni, kesho utampata chumba cha kulala. Litafakari hilo. Sijui amemaanisha nini hapo, ama anasema ni kuzoeana, wakati ambapo unamsaidia mke wako anakuzoea. Ni ukweli Abdalla?
Ni ukweli kabisa. Wewe ukiosha vyombo leo umepika, ikusonga sima.
Kesho utaosha nyumba.
Kesho nakwambia kwamba naumwa na kichwa, kile chakula ilikuwa tamu, naumwa na kichwa, ukipika mimi nitakula alafu najua nitapona. Ndio hiyo shida. Kwa hivyo sasa analeta mazoea. Umebeba mtoto vizuri jana, ulimbeba mzuri, ukambembeleza kalala. Aki mtoto anataka tu baba yake.
Na kweli si tumebeba miezi 9, wewe unambeba masaa
Mazoea. Wapi?
Kidogo.
kidogo tu unacheka.
Sasa nitabeba kila siku baba, unaniletea mtoto anataka baba yake.
Sini wako ataka pia love yako, jasho.
Anataka baba yake.
Unajua mtoto Abdalla hakuzu pia na vitu vikubwa vikubwa, hakuzu na mapenzi.
Ai.
Wewe ukimpa mapenzi inakuwa sawa.
Umesikia ule msikilizaji amesema vizuri, mtazamaji wetu ule, ya kwamba wasichana wa siku hizi hawataki watoto. Umeona?
Sasa ndio tuwajenge wapende watoto.
Ngoja kidogo nisome jumbe nyingine hapa. Mjadala huo ni wa maana sana, lakini times changes so does culture. Sasa hii ni vigumu kwani teknolojia pia inachangia because many are educated and self-driven. Si rahisi kupata mwanamke submissive nyakati hizi, labda hizo za kina mama. Mwingine hapa anasema katika ujumbe wake, kizazi cha sasa hakijui umuhimu wa ndoa, kwani pia wakubwa wetu pia hawazingatii. Kwa mfano anasema most people are brought up by single parents so they tend to defect from marriage at an early age. We, makubwa haya. Mwingine hapa anasema anaitwa Ronald Ondieki kutoka Isibania, Kuria West. Naomba kuchangia mada. Kwanza kabisa ni vyema watu wote wakishirikiana haswa kwa kazi zote, ila hii inategemea jinsi tulivyokuzwa na wazazi, na hii ndio itakayokuwa matokeo ya watoto wetu. Ninaomba tusiachilie maisha yetu ya ndani pamoja na majukumu kubebwa sana na wasaidizi wa ndani.
Na mtazamaji, naambiwa mwinjilisti, nadhani mwinjilisti Juma, kama unatupata karibu kwenye mduara wa Maliwaza.
Nashukuru sana kwa mjadala ambao unaendelea.
Mchango wako ni upi kwenye hii mada?
Mchango wangu, asante sana na nashukuru sana kwa mjadala ambao unaendelea. Mchango wangu katika mada ambayo inaendelea ambayo ni ya muhimu sana, ambayo pia kama wachungaji tunafundisha kwa madhabahu na katika nyumba zetu za dini.
Naam.
Nyakati za hizi sahihi, kulingana kwa mujibu wa maandiko, unaambiwa kwamba nyakati zitafika ambapo mambo itabadilika kwa wingi. Na hivi leo
Na kidogo mchungaji utapunguza sauti ya TV yako.
ya sasa, okay, sasa napunguza hapo, unanipata vizuri sasa.
Sasa tunakupata vizuri.
Nashukuru sana kwa mjadala ambao unaendelea, na ninataka kusema kwamba nyakati za sasa, kwa mujibu ya vitabu zetu za dini zinasema kwamba nyakati zitafika ambapo mambo yatabadilika kwa ukubwa, na nyakati za mwisho mambo yatakuwa mengi.
Na.
Kwa hivyo tuelewe kwamba tunatembea kwa majira ya mwisho wa dunia, ama majira ya mwisho wa nyakati za Mungu, na nitasapoti mjadala huo kwa mujibu wa maandiko, kitabu cha Mika 7 mstari wa 5 inasema, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
Naam.
Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa kushindana na mavyaye, adui za mtu wa nyumba yake mwenyewe. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kwa sababu imesemekana kwamba hata mwanamke anayelala kwa kifua chako asijue mambo mengine ya moyo wako. Hivi tukiangalia Ibrahimu baba yetu ule, kwamba alipokuwa anaenda kutoa Isaka mwanawe kama sadaka, Mungu akimwamurisha, hakuweza kumwambia mama, angemwambia yule Sara ya kwamba anaenda kumtoa, Sara angelilipuka, hata kichwa, hata Sara angelitangulia kujinyonga kabla, lakini ilikuwa siri yake baina yeye na Mungu.
Naam.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo nashukuru sana Bwana Mwamkondo ukiwa pale na Madam Nancy ukiwa pale. Hii mada muhimu sana, tuko na mama yetu pale. Hii ni kwamba wale watu ambao wanafichua siri zao za mipango ya nyumba zao kwa wake zao, kwa sababu na hili neno baby baby baby, hili baby limeharibu sana mambo mengi. Manake wewe wakati unataka kutekeleza majukumu yako ili uweze kutunza familia yako, na mama anashtuka kidogo, anaanza baby. Wakati unaona baby, na mimi naenda kwetu, mimi naenda kwetu. Sasa unaita baby, usiende, unafichua siri zote hapo hapo, ushaingiza adui. Asante sana kwa mjadala na Mungu awabariki sana, na mgeni wetu Ali, Mungu akubariki sana.
Amin.
Amen.
Asante.
Amina.
Asante sana.
Anasema mwinjilisti hataki mambo ya baby baby.
Wa hataki.
Hata sikuwa nimewahi fikiria hiyo historia ya Ibrahimu kwa namna hiyo.
Iko. Yeah.
Lakini haimaanishi kuwa alikuwa anaogopa kuwa Sara atakasirika, lakini anasema kuwa wanaume wasikuwe wanaambia wanawake mambo.
Sio kila kitu. Kuna zingine ufai kumwambia. Kwa sababu unajua mwanamke ni mtu ambaye anachukua kitu na hisia. Ushaona? Mwanaume ni mtu ambaye alipewa roho ya kukaba. Anakaba mambo.
Kabisa.
Kitu inaweza kupita hivyo, sasa zingine hata kuuliza. Umepiga mtoto kofi ukamtusi mjinga kama watu wa kwao, hata kuuliza. Ameikaba hapa. Lakini kama ni mwanamke angeruka kama Jet Li. Piga mmoja kadi useme kwamba imekwaje?
Na kwa hivyo nikuje kwako Bwana Lee, kuna swala ambalo ulikuwa umezungumzia la mwanaume mahali ambapo anafanya kazi, wakati ambapo kuna ule uhusiano ambao kuna ile relationship na mfanyikazi wake haswa wa kike, ni vizuri aweze kumfahamisha mke wake kuhusiana na urafiki kama huo, kama kuna urafiki katika kazi.
Yeah, ni ushauri muhimu sana. Unahitaji kutahadhari kuongea kuhusu kazi, hasa mahusiano na watu wafanya kazi wazako kwa wana wa kike au jinsia tofauti.
Na mke wako. Mhm. Naam.
Ni jambo sensitive pia. Mfanya kazi wenzangu huko China mmoja aliniambia, yeah, ndoa ni nzuri sana, lakini mke wake hapendi mara mahusiano ya karibu na wazake wanawake.
Wanawake ambao ni wanawake.
So kwa hivyo mke wake ako na neno siri ya simu lake. So atafuta Ujumbe that could show uhusiano wa karibu. Sio yeah, wana ndoa nzuri sana, lakini ata tahadhari, anakuwa mwangalifu ku generate hisia mbaya kwa upande wa mke wake.
Asante sana. Na kuna mtazamaji wetu vile kutoka Mombasa, sijui kama bado yuko kwenye line.
Niko kwenye line.
Karibu sana.
Karibu sana kwenye mduara wa Maliwaza kutoka Taita, samahani.
Endelea Vila, tunakusikia.
Yes, niko kwenye line. Ya, mi naitwa Vilance, niko maeneo ya Taita. Kuna jambo nilikuwa nataka kulichangia kuhusiana na wanandoa. Nasema ya kwamba mtu ambaye tayari ameoa ama ameolewa ni kwamba tayari wameunganika kuwa kitu kimoja.
Naam.
Na ina maana ya kwamba wakati tunaambiwa ya kwamba tuko kitu kimoja, kila kitu chetu lazima ya kwamba tuwe tuko wazi, mme awe mwazi kwa mke, mke awe mwazi kwa mme.
Naam.
So ni kwamba mimi changu nilikuwa nataka kuchangia, japokuwa wanawake tumekanyagiwa kidogo hapo, tukaambiwa ya kwamba kuna majukumu mengine ambayo tunastahili kufanya na wengine hatufanyi. Na ni kwamba ukweli kabisa kuna mahali ambapo nikiongea kuwa ya kwamba kuwa muwazi na hili swala ambayo tumeongelea hapo, nimesikia likijadiliwa mambo ya pesa. Hapo ndio sana sana huwa kunatokea mvutano kidogo. Ndio naweza kuwa mwazi kwa mume wangu sana, lakini kwa ushirikiano pia tunashirikiana vizuri. Lakini saa zingine tunapata ya kwamba mimi nikiwa mwazi zaidi naweza kuwa ya kwamba sometimes naweza kosa ya kwamba kuelewa hapo, kwa sababu kuna mwingine amesema ya kwamba mume asijue ama mke asijue, nafikiri ni mwinjilisti, mume asijue mambo ya moyo. Amesemaje hapo? Lakini mi napenda kusema ya kwamba lazima ya kwamba tuwe tunaelewana. Mume kile ambacho anachopanga mke ajue, na mke anachopanga mume ajue. Na wakati tunapokuwa tunaelewana hapo ndio maisha, ndoa inakuwa nzuri. Na tuwe ya kwamba tunajua ya kwamba majukumu. Nimesikia Misalia akisema ya kwamba huwa anapika, na si kwamba ati mwanamume kupika ni vibaya, lakini ni kusaidiana. Na tukiangalia sometimes kama wewe wenye tuko hapa mashinani, sometimes ya kwamba kuna hali ngumu ambazo huwa zinatokea waume zetu ama kwa ndoa. Mume anaweza kuwa ya kwamba ametafuta amekosa, lakini mke amepata, lakini akifika nyumbani atakuwa amechoka. Sasa hapo lazima pia mume ajue ya kwamba mke wangu ameenda akachukua na amepata leo, so lazima tushirikiane hapo. Lakini unapata ya kwamba saa zingine mke anaweza tafuta, tunasaidiana na mume naye ameshinda nyumbani kwa sababu hakuna kazi, na si kwamba ati ni kule kukataa kufanya kazi, ni kwamba amekosa. Lakini vile vile mke akifika, lazima tushikane, tushirikiane kwa kila jambo. Kama ni mume saidia mke, mke na wewe fanya majukumu yake. Sasa hii hakuna jukumu la mke, sasa hii hakuna jukumu la mume, sote tunashirikiana. Wanawake sasa hii wako kazi, wanaume sasa hii wengine tuko kazi. So ni kwamba na kila mmoja ya kwamba tuelewe kila majukumu yake. Hata mke saa zingine hununua chakula ama huangalia majukumu ya nyumbani. Lakini pia sisi wanawake tukiona ya kwamba tunafanya pia hapo, nataka turudi kwa mwanamke, haistahili ya kwamba kwanza kumdharau mume ya kwamba ati mimi nimefanya hili nimefanya hili. Mke akianza kununua kitu kimoja itatangazwa ya kwamba mimi hata ukiona kwa nyumba yangu nimefanya hivi nimefanya hivi. Tunashusha hadhi ya waume zetu.
So ndoa ni kwamba tunashirikiana, tunakuwa kitu kimoja, na wakati tunakuwa kitu kimoja, mume naye anakuwa muwazi kwa mke. Pesa akipata, wajua pesa, mwanamume akipata pesa si rahisi kuijua, anakuja jua wakati pengine imepotea ama imeisha, wakati kitu fulani ambacho kinahitajika, unasikia ya kwamba oh, nilikuwa na pesa fulani, lakini sijui zimeenda wapi, oh, sijui so ni kwamba wakati mume amepata, shirikisha pia na mke ajue, ndio mpange majukumu yenu, alafu msonge.
Huyo ni Abdalla.
Asanteni sana.
Asante.
Asante sana vile wewe ni vile kutoka Taita. Mama, kuna swala ambalo amesema hapo kuwa wakati ambapo wanawake wanakuwa na uwazi sana, unapata kuwa wanaanza kutumiwa vibaya. Wakati ambapo washasema labda ana pesa fulani, utapata kuwa huyu mwanaume pia anaanza kumwambia sasa atumie hizi pesa sana. Maoni yako ni yapi? Na pia wanawake wataweza kuwa na hekima ya aina gani kuhakikisha kuwa hata kama atakuwa mwazi asiweze kutumika vibaya, ajipate pia hata kwenye madeni ama pia apate kuwa hata ana akiba yoyote?
Unajua ukioshakaa ndani ya nyumba na una mume wako, si unajua leo ni kitu fulani kimepungua, si utakwenda dukani ufanye hiyo shopping. Ukishafanya shopping ya kute umeleta vitu hapo vya kula, kwa sababu ukiwapa pesa mwisho wengine uoa na pesa za bibi.
We
Wakaoa wanawake kabisa kwa pesa za bibi, ama wakaruka viwanja kwa pesa za bibi, ama wakienda kuona mipira huko aitisha chafua meza, fanya nini, na anafanya mpaka bet na pesa ya bibi.
na asante sana, wanapeana pesa zako kidogo. Naambiwa muda wetu umetupa kisogo, lakini asante sana kwa wale ambao mliweza kuchangia kwenye mduara wa Maliwaza.
Nancy, kabla kuondoka, mgeni sekunde 30 tu labda atuage.
Ehe, Bwana Lee, tunamalizia kipindi, labda ungeweza kutuaga kwa dakika sekunde 30 hivi.
Nataka kusema uaminifu na unyoofu ni bedrock ya ndoa, lakini maisha inahitaji busara.
Asante sana. Na mtazamaji, natumai kuwa leo umeweza kujifunza mengi, na pia wanawake kama alivyosema Bi Maliwaza, msiweze kuweka uwazi sana mkaweza kujipata kwenye matatizo. Tulikuwa naye Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza, naye Bwana Lee na Abdalla Mambo. Shukran sana kwa wale mliweza kuchangia na kwa wale ambao mliweza kutazama mduara na Kudzacha kwa ujumla. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda.